Mwana ukuu wa Mwafrika, Donald Trump ameendelea kumkubali zaidi Ibrahim Traore kwa the way ambavyo amekuwa akifanya, hususan katika kuliweka huru taifa lake mbali na utegemezi wa mataifa ya nje, kwa sababu tukumbuke Afrika tunategemea sana misaada kutoka nje ya Afrika, jambo ambalo kwenye hizi executive order alizokuwa anazisaini Donald Trump mojawapo ni kuondoa misaada. Maana imefika mahali mpaka imebidi mahakama ya Marekani iingilie kati, kwa sababu mwamba kaamua kweli kweli. Na Donald Trump kuna mambo mengi atayafanya yatakayotuumiza, lakini haya ya kutuumiza yanatakiwa yatufundishe jambo, hususan sisi wa Afrika. Kwa ndio maana nimekuwa nikikuambia hapa kuwa kwa nini Donald Trump hakuwaita viongozi wa Afrika kwenye kuapishwa kwake au sherehe za uapisho wake. Badala yake alimwalika mtu mmoja kwa mwaliko binafsi ambaye ni Ibrahim Traore, kwa sababu ameendelea kumkubali tena na tena na tena. Kumbuka, misaada ni fedha zinazotoka kwa watu masikini kwenye mataifa matajiri kuja kwa watu matajiri kwenye mataifa masikini. Nafikiri umenielewa. Yaani hizi pesa, hii misaada ambayo misaada inayokuja huku ni misaada ambayo inachukuliwa kutoka kwa watu masikini kwenye mataifa matajiri kuja kwa watu matajiri kwenye mataifa masikini, kwa sababu wanaonufaika na hizi fedha za misaada sio hawa watu wa chini. No, wapo tu watu fulani ambao wao pesa zikija zinaingia kwenye akaunti zao, alafu ndio matokeo yake unaona Afrika iko hivi. Ndio maana Donald Trump alisemaga kuwa Afrika inanuka rushwa kama shimo la choo, na bado viongozi wa Afrika walikuwa wamejiandaa waende kwenye uapisho au hizi sherehe za uapisho wa Donald Trump, huku mataifa yao yananuka rushwa kama choo cha shimo. Lakini sasa hili limekuwa tofauti kwa sababu baada ya kumwalika kijana Ibrahim Traore, yeye alisema hapana, mimi nina mambo hapa ya kuweza kuyashughulikia, kwa hiyo sintaweza kuja. Sasa katika habari mojawapo hapa, naomba nikusomea habari moja hapa ya Donald Trump. Anasema hivi: I have ordered the deportation of all Nigerians politicians' children back to Nigeria, including those studying here, starting with the president's children. Anachomaanisha kuwa anasema kuwa tayari kwa sababu amesaini hiyo ya wahamiaji wanaohamia, lakini hapa anasema kuwa ameweka oda na ameamuru kuwa hawa wa Nigeria waweze kurudishwa kwao, hususan wanasiasa wa Nigeria waweze kurudi kwao pamoja na watoto wao, ikiwa ni pamoja na wale wanaosoma ndani ya Marekani. Akasema you can't destroy your own country and then come here looking for a better life in a well-run nation. Kwa maana kuwa huwezi ukaharibu nchi yako mwenyewe alafu ukategemea kuja huku kwenye nchi zetu zilizoendelea. Rudi kwako ukajenge taifa lako. Na hapa mtaona Donald Trump ni mbaguzi, lakini hii mimi nimeipenda kwa sababu hakuna uhuru unaokuja bila sacrifice. Tunakuwa na viongozi wengi wa Afrika, tunakuwa na wanasiasa wengi ambao wanajinufaisha wao, lakini hawajali kuhusiana na raia wao. Kiboko yao huyu hapa mwamba, huyu Donald Trump ndo kiboko yao. Maana kwa sababu yani mpaka unashindwa kuelewa Waafrika tukoje. Lakini maneno, nikusomea maneno hapa ya Ibrahim Traore aliyoyaongea, alisema uhuru wa kweli wa Afrika hautapatikana kwa kutegemea huruma ya mataifa makubwa. Ni jukumu letu kama kizazi cha sasa kupigania kujitegemea, kusimamia rasilimali zetu kwa uadilifu na kuunganisha bara letu dhidi ya ukoloni mambo leo. Haya ndiyo mambo yanayomfanya Donald Trump amwelewe sana kijana Ibrahim Traore, kwa sababu Ibrahim Traore ameamua. Kwa sababu mkumbuke Donald Trump yeye ni wale wazalendo wa Marekani ambao tunaweza kuita Sons of America, kwa sababu huyu yeye hapendi mambo ya kona kona. Donald Trump hapendi mambo ya ajabu ajabu. Anachokitaka ni kila mmoja akae kwake, endelea na maisha yako. Kuna wakati fulani Donald Trump aliwahi kuongea akasema hawa viongozi wa Afrika yani hawana akili kiasi kwamba wanaagiza silaha kwa ajili ya kuua raia wao wenyewe. Na unaonaga hata huko Afrika vita Vinavyoendelea Afrika, uwezo wa kukuta vita hivi vinaendelea Marekani. Ndani ya Marekani ukuti watu wanauana kama the way ambavyo Afrika tunauana. Ndio maana Ibrahim Traore akasema tunaangalia watoto wetu Kongo, tunaangalia watoto wetu huko Sudani, si yuko Somalia, Ethiopia huko, tunaangalia the way ambavyo watoto wetu wanauawa, na bado Umoja wa Afrika upo unaangalia tu. Kuna speech moja ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuiongea mwaka 1996 huku Marekani, ilikuwa ni Marekani pale. Aliongea wakati anaongelea mgogoro unaoendelea kati ya Rwanda na Kongo, hususan hasa ili kundi la M23, lakini kipindi kile walikuwa ni Banyamulenge. Lakini amewahi kuongea akasema, tunaona mauaji yanatokea na Umoja wa Afrika umenyamaza, hauongei chochote. Lakini sisi kama Tanzania tukaamua kuchukua hatua ya kuwaita na kuwaweka pamoja na ikibidi kwenda kuwasaidia. Ndio maana Tanzania siku zote amekuwa ni mkombozi wa. Sasa tunaona sasa kuna mkombozi pale amekuwa hapa Burkina Faso ambaye ni Ibrahim Traore, ambaye sasa kwa namna hii Donald Trump anamkubali sana kwa sababu mwamba huyu kaamua kusimamia ukweli na kusimamia rasilimali za Afrika zisichezewe chezewe na wahuni wahuni ambao wanakuja kuchezea mali za Afrika. Ndio maana Donald Trump anamkubali sana. Ndio maana Donald Trump kawatimua watu kule. Aya, mmesikia kitu kingine kuhusiana na Donald Trump kuwa ameondoa ufadhili kwenye swala la madawa ya malaria, lakini na swala la ARV, hivi vidonge ambavyo walioathirika na ukimwi huwa wanavitumia. Yes, ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wanavitumia kufubaza, maana zile ni dawa za kufubaza vile virusi vya ukimwi. Kwa huyu mtu anasema anaweza kaishi muda mrefu tu kwa kutumia hivi vidonge. Lakini ndugu zanguni, mimi nikawa najiuliza kitu kimoja. Kama wazungu waliweza kupiga hatua ya kwenda mpaka kutengeneza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, wameshindwaje kupiga hatua moja kuongeza moja tu ili waweze kutengeneza dawa za kuondoa kabisa virusi vya ukimwi? Unakuja kugundua hapa kuna tatizo. Alafu ukimwi maana yake nini? Ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Kama ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, inakuwaje wewe upungufu wako wa kinga mwilini uende ukamwambukize mpenzi wako? Unakuja kugundua hili ni tatizo lingine au hili ni jambo lingine. Okay, mtu akipungua kinga mwilini anatakiwa afanyaje? Ale vyakula vya kubusti kinga za mwili, ale magimbi, ale mihogo, ale tangawizi, ale malimao, ale sana pia vitunguu saumu. Kinga zake za mwili zitakuja tayari, atakuwa amekuwa sawa. Lakini kwa nini sasa hii ukimwi? Na ukumbuke tuna Waafrika wenzetu ambao wana dawa hizi za kutibu ukimwi, lakini hauwezi ukaongea kwa sababu kuna hizi syndicates ambazo, kumbuka, ukimwi ni biashara ya watu. Manake wewe ukisema mimi nimekuja na dawa ambayo nataka nitibu ukimwi, manake utakuwa umeingilia biashara za watu. Na unaona ni biashara ambayo watu wanapata fedha nyingi. Kwa hiyo wanachokifanya sasa ni kutengeneza tu dawa kama wanakuambia ya kufubaza virusi vya ukimwi, lakini sio kuponya kabisa. Lakini sasa huu ndio uwe wakati wetu, kama Ibrahim Traore anavyofanya, uwe ndio wakati wetu sisi wa Afrika kuwa sasa tunahitaji na sisi tuingie, hebu tufanye utafiti wa sisi, kwa sababu tunaamini kuna wataalamu wa tiba asilia ambao wanaweza wakatibu kabisa na ukimwi ukaisha, ukaondoka kabisa ukimwi, kama magonjwa mengine ambavyo namna yanavyotibiwa, kwa sababu hata historia inatuambia hivyo. Kwa hiyo sasa haya yote wa Afrika, badala ya kumlaumu Donald Trump, matokeo yake tuungane na Ibrahim Traore kukataa ukoloni mambo leo. Tuungane naye Ibrahim Traore katika kuhakikisha kuwa afya za raia wetu, afya za Waafrika wenzetu zinakaa sawa kwa kutengeneza dawa. Ndio maana mnakumbuka wakati wa Comrade John Joseph Magufuli, wakati anaingia kwenye awamu ya pili ya utawala wake au kwenye muhula mwingine wa utawala wake, katika hotuba yake alisema pia tuna facilitate watu wa tiba asilia. Kauli kama ile isingeweza kuwapendezesha sana watu wa magharibi wanaouza dawa, kwa sababu dawa na maduka makubwa ya dawa ni biashara kubwa. Leo hii unaposema kuwa kuna tiba asilia alafu watu wanaenda Wanatibiwa na wanapona. Mwisho wa siku wale watu watengenezaji wa madawa watakutafutia tu namna ya kukuua. Ndio maana mnaona Ibrahim Traore amekwepa majaribio 21 ya kutaka kuuawa. Sababu nyuma ya ni sababu hivi, sababu kede kede, likiwemo na hilo pia, kwa sababu wewe unaposema mimi nataka niwe huru, manake umewanyima watu ulaji, ndio maana yake. Kwa sasa hapa kama Donald Trump anamkubali sana huyu mwamba Ibrahim Traore, kwa nini viongozi wa Afrika wao wasikubaliane na Ibrahim Traore katika kuhakikisha kuwa Afrika tunataka iwe huru? Ndio maana unaona Ibrahim Traore amesema hii umoja wa Saheli, AES, hii Alliance of Sahel States, amesema hii sio club, this is not just a club. Hii ni akasema huu ni umoja wa kuiweka huru Afrika. Maana mataifa yote yanayotaka kuwa huru nje na minyororo ya ukoloni mamboleo, hebu waje wajiunge na sisi hapa. Kwa hiyo ndio matokeo yake haya. Kwa ndio maana Donald Trump anamuelewa sana huyu kijana kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo kijana huyu amekuwa akiyafanya au akilifanyia taifa la Burkina Faso na Afrika kwa ujumla. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru sana na asanteni kuendelea kutusapoti kwa kuangalia video zetu, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Asanteni sana.